Mtazamaji wa Biomedia, katika habari za siasa ni kwamba iko taarifa hapa ya Heche kutoboa siri kwamba tumeandika barua CAF pamoja na FIFA kwamba AFCON 2027 isifanyike Tanzania, kuna ugaidi. Mambo yamekaje katika habari za siasa? Karibu sana mtazamaji wa Biomedia. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche, ambaye amesema wamewasiliana na shirika la soka Afrika CAF kuhusu maandalizi ya mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON, wakieleza kuwa kuna madai ya kuwepo ugaidi nchini Tanzania. Lakini pia Heche ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kuhusu hali ya usalama na madai mbalimbali yanayohusishwa na Tanzania, akisema hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kusikia taarifa zinazodai kuwepo kwa vitisho vya usalama nchini. Na kwa mujibu wa John Heche, Chadema iliandika barua kwa CAF ikiomba shirikisho hilo kuangalia kwa umakini suala la usalama kabla ya kuamua kuruhusu Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano hayo. Lakini pia amesema hatua hiyo haikulenga kuzuia michezo kufanyika nchini, bali ilikuwa ni sehemu ya kile alichodai kuwa ni kuwasilisha hoja kuhusu hali ya usalama. John Heche pia amesema kuwa endapo madai hayo ya kuwepo kwa vitisho ya usalama yataendelea kutolewa, ni muhimu kwa mamlaka husika na waandaji wa mashindano kuchukua tahadhari zinazofaa ili kuhakikisha usalama wa wachezaji, viongozi, wageni na mashabiki. Na katika maelezo yake, Heche pia amerejelea suala la barua ambayo Chadema iliwahi kuandika FIFA kuhusu klabu ya Yanga, na amesema walipopata majibu kutoka FIFA waliona kuwa walikuwa wamepewa majibu ambayo hawakuyatarajia. Akizungumzia suala la AFCON, Heche amesema kwamba Chadema imechukua hatua hiyo kwa kuzingatia taarifa wanazodai kuwa zimekuwa zikitolewa kuhusu hali ya usalama. And hata hivyo pia madai hayo hayanahitaji kutenganishwa na taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka za usalama na taasisi zinazohusika na maandalizi ya mashindano. AFCON ni kuambia tu kwamba ni moja ya mashindano makubwa sana zaidi ya soka barani Afrika, mtazamaji. Hivyo suala la usalama huwa ni sehemu muhimu katika maandalizi ya mashindano makubwa ya kimataifa. Nchi mwenyeji inatarajiwa kuhakikisha viwanja, maeneo ya wageni, usafiri na maeneo mengine muhimu yana mazingira salama kwa washirika wote. So kauli ya John Heche imeibua mjadala kuhusu namna ambavyo masuala ya kisiasa, usalama na michezo yanavyoweza kuingiliana. Wakati upande mmoja ukisisitiza umuhimu wa kuangalia usalama, upande mwingine unaweza kuona kuwa taarifa zinazohusisha nchi na vitisho vya usalama zinapaswa kuwa na ushahidi na kuthibitishwa na mamlaka husika. Kwa sasa kauli hiyo imeongeza mjadala kuhusu maandalizi ya Tanzania katika kushiriki au kuwa sehemu ya maandalizi ya AFCON, huku suala la usalama likiwa moja ya mambo yanayoweza kupewa uzito mkubwa katika mashindano ya aina hiyo. So ni muhimu kwa umma kusubiri taarifa rasmi kutoka CAF, mamlaka za Tanzania na taasisi nyinginezo ambazo zinahusika ili kupata picha kamili kuhusu madai hayo na hatua zinazoweza kuchukuliwa. Mpaka wakati mwingine katika kuhabarika zaidi.